Welcome again, Enjoro is your home.
Habari hii inatokea wilayani Arumeru mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumba na Sule Babas. Watalii 19 kutoka nchi zaidi ya 10 ikiwemo Marekani, Australia, Uingereza, Misri, Ufaransa, Ireland, Morocco, Saudi Arabia, Afrika Kusini na Yemen. Watalii hao waliokusanya fedha za kuchangia maendeleo katika nchi mbalimbali duniani kwa kupitia zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro wamefika katika shule ya msingi Enjoro iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya kufanikiwa kupanda mlima Kilimanjaro na kushuka salama. Katika shule hii ya Enjoro wamekuja kutazama majengo mawili yenye madarasa 4 na ofisi ya walimu iliyojengwa kwa msaada wa fedha zao kwa usimamizi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la The Foundation of African Empowerment. Na hapa kiongozi wa wageni hao Caroline Leon na mkurugenzi wa shirika Samuel Mfanga wanaeleza namna walivyofanikisha ujenzi wa madarasa hayo.
My name is Caroline Leon and I'm an Australian mountaineer that lives in Dubai. This is my second time in Tanzania and I just absolutely love this country. The wildlife, the mountains, the people, it's just absolutely spectacular, and we feel so lucky and privileged to be able to be here and support the Enjoro School. So thank you so much for having us here and for being able to see this beautiful culture and this customs. So thank you very, very much.
Anything about Mount Kilimanjaro and your safari?
Yes, so Mount Kilimanjaro is a very hard mountain, but she is so beautiful and very, very tough. And I know that thousands and thousands of people go to visit Kilimanjaro just to climb her. So we were really lucky that we had the opportunity to go and summit Kilimanjaro. And actually, it's the second time that I've gotten to Uhuru Peak. So I feel very, very privileged to be able to have the opportunity to do that.
Tell the world about Tanzania peace and security which you see.
Tanzania is one of the most beautiful countries in the world. It has wildlife, it has mountains, it has amazing, beautiful people. So I think it's such an amazing attraction for tourism. So if anybody has the opportunity to come to Tanzania, do it. And look at this. Isn't it beautiful? Beautiful.
Asante sana kwa majina, naitwa Samuel Mfanga, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linaloitwa The Foundation for African Empowerment, kwa kifupi tunaita FAE. FAE ilianzishwa mwaka 2016 na ni shirika linalohusika na mambo ya haki za watoto na haki katika jamii. Tunajihusisha zaidi na kuboresha maisha ya watoto walio katika mazingira, ikijumuisha wale walio na mahitaji maalum ya kielimu na ulemavu. Na katika shule hii ya Enjoro iliyopo katika kijiji cha Enjoro, leo hapa tumezindua madarasa ambayo tumejenga madarasa 4 kwa kushirikiana na wafadhili wetu, wadau wetu, shirika linaloitwa Gulf for Good na kampuni nyingine inayoitwa The Physical Training Company. Madarasa haya 4 ambayo unayaona yamejengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuwaruhusu watoto wote kuweza kusoma. Nikisema hivyo nina maana pia wale wenye mahitaji maalum pia na wenye ulemavu. Kama ulivyoona miundombinu inaruhusu watoto wote wale kuhitaji. Na hilo hasa ndio lengo letu kwa kila shule tunayekwenda kushirikiana nayo, tuifanye iwe shule inaweza kutoa elimu jumuishi, kwa sababu watoto wote wana haki ya kupata elimu, na elimu ni kitu cha msingi sana katika kubadilisha maisha yao na maisha ya jamii. Sasa hawa wenzetu ambao wametembelea leo wametoka kwenye shirika linaloitwa Gulf for Good, wamekuja na kupanda mlima Kilimanjaro. Ziara yao wameipanga mahususi kwa ajili ya kusanya fedha kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa miundombinu katika shule hii ya Enjoro. Na tumefurahi kwamba wamefika leo salama na wamepanda mlima Kilimanjaro salama, na sasa wamefika katika shule hii kujionea kile ambacho waliwekeza, kile ambacho walikitoa kwa ajili ya kuendeleza miundombinu hapa, na fedha zao zimefanya kazi gani. Na ndicho hicho ambacho tunakishuhudia leo, na furaha iliyopo leo ndio kwa sababu ya kitu kama hicho.
Labda watu wengi hawafahamu unaposema challenge ya mlima wa Kilimanjaro. Wafafanulie kidogo na ueleze walikuwa wageni wangapi kutoka katika mataifa gani. Karibu.
Labda niseme hii ni mara ya pili wanafanya kitu kama hiki. Hawa wageni wanatoka sehemu mbalimbali duniani na mara nyingine hawafahamiani.
Kupitia shirika la Gulf for Good wanawaunganisha, wanaratibu na wanawafanya waweze kuja pamoja na kupanda mlima Kilimanjaro. Sasa mwaka 2019 walipanda, walikuwa wageni 45 kutoka mataifa karibu mataifa 12. Na sasa hivi tena wamekuja kutoka mataifa zaidi ya 10 na wako wageni 16. Wamepanda mlima na kupanda kwa mlima wanaandaa hiyo ziara na kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia maendeleo na kubadilisha maisha ya watoto sehemu mbalimbali duniani. Sehemu mojawapo ni hapa Enjoro ambapo ni katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Arumeru na kijiji cha Enjoro. Shule hii wamekuwa wakisupport tangu mwaka huu 2019 na hivi sasa wamepanda mlima na wako katika kupanda kwa mlima wanachangisha fedha. Kwa hiyo kupanda sio kupanda tu kupanda mlima, lakini basi wanahakikisha wametengeza fedha kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya watoto katika shule hii ya Enjoro na sehemu nyingine duniani.
Ndani ya miaka miwili hii haya majengo yanagharimu kiasi gani cha fedha ili tuone manufaa ya uwepo wao hapa nchini?
Kama majengo ulivyoyaona, tukijenga majengo kama haya, sisi kila darasa tukilijenga tunahakikisha kwamba limekamilika kila kitu, kuanzia samani kule ndani na samani hasa ambazo zitadumu kwa muda mrefu, na hata uimara wa kuta zake, rangi na hata bati na vitu vingine. Kwa hiyo ukiona majengo kama haya yamegharimu kidogo tofauti na majengo mengine ambayo yanajengwa, na ndio maana unaona yako kwenye hali hii. Nikitoa mfano tu kwa majengo haya mawili ambayo unaona hapo nyuma yangu, yalikuwa kwenye hali mbaya sana. Kilichofanyika hapo ni kuinua ile hadhi yake, kuyaleta kwenye ubora ambao utafaa kwa ajili ya watoto wote wenye mahitaji maalum wenye ulemavu. Na hapo mpaka hivi sasa ninavyozungumza zimetumika karibu milioni 27 kuweza kuyakamilisha haya majengo na kuona kwenye hali yake ilivyo hivi sasa.
Naitwa Ujungu Salekwa, ni diwani wa eneo hili tulipo Laroi, na pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Hapa tuko shule ya msingi ya Enjoro. Leo tulikuwa na hafla ya kuwapokea wafadhili wetu kutoka African Foundation Empowerment ambao walikuja halmashauri ya Arusha mwaka 2018. Tukawaomba wakaja kata ya Laroi, wakazunguka kwenye vijiji vyote vitatu vya kata ya Laroi. Baadaye wakaamua wenyewe kwamba tutawekeza hapa shule ya msingi ya Enjoro. Kuanzia mwaka 2019 kama ulivyoona, wametujengea madarasa mawili, madarasa ambayo ni marafiki kwa wanafunzi wenye uhitaji maalum, na wakatufanyia marekebisho madarasa mengine mawili kama ulivyoona hapa. Kwa hiyo leo wamefika eneo hili ili kuja kujionea fedha zao walizotoa imefanya kazi gani. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa wafadhili, na tumewaomba pia, tulikuwa tunaongea nao, tunateta nao, tumewaomba kwamba wakienda basi kule kwao waende wakatafutia wafadhili wengine, na wametuahidi kwamba kwa namna ambavyo wameona matumizi mazuri ya fedha zao, wakirudi watatusaidia kujenga madarasa mengine mawili kwa ajili ya watoto wenye elimu uhitaji maalum. Watatusaidia labda kama wanaweza kutuongezea madarasa na vyoo na kadhalika.
Mimi jina langu naitwa Rose Mtweve. Nimekuja kwa niaba ya afisa elimu.
Sauti kidogo.
Nimekuja kwa niaba ya afisa elimu. Kwa juhudi hizi sisi kama serikali tunashukuru sana, kwa sababu katika utoaji wa elimu miundombinu ya kutolea elimu ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo juhudi hizi zina umuhimu mkubwa sana kwetu kama idara ya elimu msingi na kama Arusha DC. Tunapopata wadau wanaotusaidia kuboresha miundombinu yetu, inatusaidia sana katika utoaji wa elimu, kwa sababu mazingira yanapoboreka tunategemea matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi.
Wito wako sasa kwa wadau wengine wenye moyo wa kushirikiana na serikali katika kuboresha mazingira ni upi?
Wito wangu ni kwamba tunawakaribisha wadau zaidi ambao wanaweza kujitolea ili kushikana mkono na serikali katika utoaji wa elimu. Utoaji wa elimu hususan kwenye ujenzi wa miundombinu. Miundombinu kama miundombinu inagharimu pesa nyingi sana. Kwa hivyo serikali peke yake haiwezi, inahitaji na wadau wengine wa kushikana nao mikono katika kujenga miundombinu kwenye maeneo mbalimbali, hasa hususan hapa Enjoro leo kama unavyoona mazingira yamependeza kidogo, na mazingira yanapopendeza inavutia sana.
Kuja shuleni, watoto kuja shule inavutia.
Jina langu naitwa Johnson Limo, ni board member wa The Foundation for African Empowerment. Kama board member wa The Foundation for African Empowerment na kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi, zoezi la leo la katika kukabidhi na pia kufungua madarasa 4 ambayo yalidhaminiwa na Care for Good, kozi iliyofanyika, tunashukuru sana wafadhili wetu kwa kutusaidia na kuwezesha kufanyika kwa zoezi hili.
Umeshiriki.
Na pia leo tumefurahi watoto wameweza kupata maeneo kwa ajili ya kusomea na madawati kwa ajili ya kukaa na kuweza kuhakikisha kabisa watoto wanapata elimu bora.